Mtoto aweze akatoka chekechea alafu akaenda form 6. Lazima atapita darasa la kwanza, la pili, atamaliza form 4, atamaliza ataenda chuo, hivyo. Kwa hiyo ni kanuni. Sasa pia shetani si ametushikia chini kwa sababu ameharibu ile kanuni. Kwa hiyo mara nyingi sana nimekuwa nikionya nikasema tusiwe tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba mahitaji. Tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba upatanisho ili atupe nguvu ya kunyang'anya mahitaji. Kwa sababu ukiangalia nguvu zote za matamko, ukiangalia nguvu zote za kumtumikia Mungu, sisi hatuna. Leo unakuta mtumishi au unakuta Mkristo analia ngwe ngwe ngwe, huyu nini uhusiano, kazi, wazazi. Sasa Isaya 41:21 anasema leteni hoja zenye nguvu. Sasa tukubaliane kwamba wewe hoja yako mbele za Mungu ni nini? Kwa sababu tayari hauna ile stability, hauna mamlaka ya kunena. Kwa nini hauna mamlaka ya kunena? Nguvu za giza zilishachukua nafasi yake katika maisha yako. Nguvu za giza zilichukua nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ukienda mbele za Mungu, ujue kwamba kwa nini unaenda mbele za Mungu na ni kwa nini na wewe una mamlaka gani. Nilikuwa nasema hata hapa mchana nasema kwamba usipojijua wewe ni nani, huwezi kujua Mungu ni nani. Hichi kitu lazima tukiweke vizuri na Mungu atusaidie sana. Lazima tujue sisi ni nani na kwa nini tunanena, na baada ya kunena kinatokea nini. Kwa sababu midomo yetu imekuwa ikinena uoga, midomo yetu imekuwa ikiwa haijiamini. Kwa nini? Kwa ajili ya yale yote tuliyopitia. Ndio maana nasema saa nyingine usifanye shida zako ni nyingi kuliko Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wana hiyo scenario kwamba yani yeye anaona kama shida zake ni kubwa kuliko Mungu. Na tayari hapo tayari kwa ile somo tumejaribu kujifunza na tukasikia kwamba ile Isaya 59 mstari wa pili anasema maovu yenu na dhambi yamewatenga nyie na uso sitaki kusikia. Kwa hiyo ukiangalia Mungu tayari kuna uovu ambao umetutenga sisi na uso wake. Umeona? Karibu sana Strong Man. Mungu wa mbinguni akubariki. Anasema kwamba maovu yenu na dhambi yamewatenga nyie na uso sitaki kusikia. Kwa hiyo lazima tujue kanuni kwamba kumbe hayo yote tunaompelekea Mungu sio kitu cha maana kwetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hii yote tunaompelekea Mungu sio agenda nzuri. Unaona? Kwa hiyo lazima tujue kwamba ni jinsi gani kwamba tunaweza enda mbele za Mungu tukapata ule uhalali. Kwa sababu sisi hatuna nguvu ya matamko. Sisi hatuna stability ya kwenda kunena ili Mungu atusaidie. Sisi hatuna ile nguvu tena, kwa sababu nguvu tumepeleka wapi? Nguvu tumeharibu baada ya shetani kuchukua mamlaka. Ndio maana leo vinywa vyetu havina nguvu ya kunena. Nilikuwa nasema shida sio kuifungia, shida ni kuitamkia ikaondoka. Kwa sababu maandiko yanasema imani ikiwa ndogo utaambia mlima ung'ooke. Sasa ametoa sample ya mlima, lakini unakuta ugali wa siku moja tu unafanya mpaka unaomba kikwenu, unabadilisha lugha. Kwa hiyo ni nini lazima tujue kwamba, niseme namba moja kabisa, lazima tujue sisi ni nani kabla ya kujua Mungu ni nani. Kwa sababu ukijaribu kupima, nilikuwa siku moja najaribu kufikiria hapa nikasema malaika wa Bwana wana mabawa, wanaweza kwenda dunia nzima kwa sekunde, lakini wale ni wafanyakazi wa Mungu. Lakini sisi ambayo ni wadhaifu tunasinzia, sisi ambao ni wadhaifu tunapigwa njaa, sisi ambao ni wadhaifu ambao ukimkosea mtu, ukimwambia mtu kitu kidogo anageuka. Sisi sio wafanyakazi wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Nataka Mungu anisaidie ili leo nieleweke, kwa sababu bila kueleweka naona kama kutakuja kuwa na shida baadaye. Nirudie pia, wale malaika na uwezo wake wote, wale sio watoto wa Mungu, wale ni wafanyakazi wa Mungu. Lakini jinsi gani sisi ambao ni wana wa Mungu, ambao sisi ndio tumeshikilia falme, lakini falme tumeipeleka wapi? Falme tulidelay, shetani akaichukua. Sasa tunaanzia hapo. Kwa hiyo ndio maana nikasema na naendelea kusema kwamba yote tunachokiona mbele ni changamoto. Saa nyingine Mungu anaachia impact ili ajue nguvu zetu kwake. Ndio maana unaweza ukaona scenario ya Mungu hakutoi kwenye shida, bali anakuwa pamoja nawe. Kwa sababu gani? Hatuna nguvu ya umiliki, hatuna nguvu ya utawala, hatuna nguvu ya matamko. Nguvu ya matamko imeenda na nguvu za giza. Nguvu ya matamko imeenda na nguvu za mizimu. Nguvu ya matamko imeenda na wakuu wa anga, kwa Freemason, wakuu wa ganga, wakuu wa chawi. Mtu anapata hasara siku moja kwenye biashara, tunasema mimi natafuta kazi nyingine. Kosa. Shetani Mungu atusaidie sana. Shetani hajawahi kuumba. Shetani anageuza vitu vya Mungu. Shetani sita anaifanya tisa, kulia anaifanya kushoto, pembeni anaifanya katikati, katikati anaifanya juu. Sikiliza, anageuza vitu. Ndio maana utaona leo Utakuta watu wa jinsia moja wanapendana. Sasa hicho sio kitu cha kwanza kushika kichwa. Lazima ujue hizi ni hila. Waefeso wanasema mpate kuzijua hila. Ujue ni hila za shetani. Unaona mtu mzima anakuja anabaka mtoto. Usianze kusema nini? Ni hila. Yaani shetani anageuza kile ambacho kitu hakiwezekani kwenye uzima, anakifanya kinakuwa kibovu kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo mimi sioni kama hoja sana kwenda mbele za Mungu kama hujajipanga. Kwenda mbele za Mungu ni kitu kingine, hoja ni kitu kingine, kuimanisha ni kitu kingine. Ndio maana hata kupona kwako wewe sio kwamba utapona kwa sababu Devi anafundisha hapa TikTok live. Kupona kwako wewe sio ukaangalia masomo kule YouTube. Kupona kwako wewe ni kuimanisha. Kupona kwako wewe ni kujijua wewe ni nani kwa Mungu. Kupona kwako wewe ni kujua Mungu ni nani kwako. Kuna watu hadi leo wamesinzia hawajui umuhimu wao kwa Mungu. Yaani Mungu amekuacha wewe kama mtawala. Mungu wewe sio mfanyakazi wake, na wewe udhaifu wako. Sikiliza, wewe unaweza ukapita mtaani watu wakakuona mbea, lakini kumbe kwa Mungu, Mungu anakuangalia sema sisi ni mboni ya jicho lake. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha kuzubaa hapa. Cha msingi ni kuwa na ile energy, kuwa na ule ufundi, kuwa na ule uelewa wa kwenda mbele za Mungu kufanya upatanisho ili turudishe ile milki. Sikiliza, usitegemee hapa kwamba kusikia mtumishi atakwambia Mungu akubariki sana nenda. Hapana, kuna vitu lazima uchukue hatua. Kuna vitu lazima ulipe gharama. Kuna vitu ule utawala, kwa sababu Mungu amesema kwenye Ezekieli kwamba nimetafuta mtu atakaosimama. Hajasema nimetafuta watu ambao watakaonisikiliza wakiwa kundi. Sikiliza, unaweza kuna magumu unapitia, kumbe ni Mungu anataka usimame kwa ajili ya familia yako. Unaona kwenye ndoa, unaona ndoa ni chungu, kumbe ni Mungu anataka uwe mwalimu wa ndoa. Ukiona unapitia changamoto ambayo ni ndefu, ujue Mungu anataka kukutengeneza uwe mwalimu. Kuna siku moja tukiwa vijana wadogo kule Kenya, tulikuwa tunakosa hela ya kula. Sasa nilikuwa bado sijapata neema ya kuwa na Kristo Yesu. Kuna jamaa mmoja akaniambia, unajua kwa nini tunakaa njaa? Tunakaa njaa ili siku moja tukikosa chakula tusiweze kufa. Yaani tunakaa njaa leo kwa ajili ya kuitengeneza kesho. Yule bwana mimi sikumuelewa, lakini nimekuja kuelewa leo. Kwa hiyo anasema, sasa nikamwambia hii njaa na ikituua leo, akasema hii njaa leo haiwezi kutuua leo. Ni kwamba sisi tunakaa njaa leo ili kuimarisha njaa kesho isituue. Nataka mtu wa Mungu unisikilize vizuri na Mungu wa mbinguni akusaidie. Ameniambia kwamba hatukai njaa leo kwa sababu ya leo. Tunakaa njaa leo ili njaa ya kesho isituue. Bwana asifiwe sana. Kwa hata unapopita wewe leo, usianze kutafuta mchawi. Usianze kutafuta hapo umekosea. Tafuta njia inayofanya upatanisho kati yako wewe na Mungu ili urudi kwenye milki ya unenaji, ili urudi kwenye milki ya utawala. Kwa sababu sikiliza, ikiwa ni mchumba, ikiwa ni boyfriend, ikiwa ni mume, ikiwa ni nani, usianze kusumbua watu kwa kufunga na kuomba. Lazima uwe na mamlaka. Ndio maana kuna mtu, watu wangu wote namshukuru Mungu, anasemaga mtumishi, toa ushuhuda ili wengine wapone. Anambia mtumishi, mimi nina boyfriend hapa ananipenda sana, lakini mtumishi kuna kona kona, nataka tujaribu kuomba leo matengenezo kwa ajili yake ili tuone itakuwaje. Tukafanya matengenezo. Tulipofanya matengenezo vikaibuka vitu vingine ambavyo vilikuwa vimejificha, kwa sababu uhalali wa wewe kupata nguvu ya kwenda mbele za Mungu ni kwenda kufanya matengenezo ili upate uhalali wa kuvunja nadhiri, ili yale maagano, zile nadhiri, yale maagano yanayokuja kukuzuia. Sikiliza, kila siku nasema nguvu za giza ni mwekezaji mkubwa sana. Nguvu za giza zinaweza zikawekeza kwako miaka 30. Zinasema huyu mtu tumepewa leo, lakini tutakuja kumalizana naye akifika miaka 45 atakuwa haoni. Sikiliza, nguvu za giza zina cha kupoteza. Sasa mtu ukimwambia tufanye upatanisho wiki moja, mtumishi, sikiliza. Unapoenda mbele za Mungu usimhesabie, kwa sababu hata wewe ungekuwa una nafasi hiyo ya kujaji. Mtu amepita kwenye uovu asili yake kwa asili yake. Mtu amepita kwenye uovu mababu zake na mababu zake, alafu anashindwa kuja kufanya upatanisho, kukaa mbele za Mungu kumwambia Bwana, sio yamkini ni kweli asili yangu ilitumikia miungu, sio yamkini ni kweli baba zangu walikutenda dhambi wewe. Sikiliza, mimi ninaomba Mungu atusaidie. Heri leo tusiombe, lakini nataka mtu aelewe. Nataka mtu aelewe.
Nataka mtu aelewe. Nataka mtu aelewe. Unajua kuna vitu hata havitaki shule. Issue sio kuomba, kwa sababu tunajua kuomba. Yaani tunajua kuomba. Kisa sasa roho ya Bwana tuombe kwa kuugua. Anaimaanisha nini? Sio kwamba hatujui kuomba hivyo. Hatuna misingi ya kujua tuanze kipi, tuje kipi. Ndio maana mimi sio mtaalamu sana wa sayansi, lakini mtu anapokuja hospitali huwezi ukamchoma sindano moja kwa moja. Sina sana experience, lakini najaribu kuguess kidogo. Mtu akija hospitali, kwa mfano mimi nikienda hospitali kwa naumwa, daktari akanipima joto, akaekea kipima joto, akanioji umeanza kusikiaje, umekula nini leo, unasikia tumbo lajaa gesi. Sasa ule ni utangulizi ili ajue kwamba atanihudumia na nini. Kwa hiyo ile ni swala la kiroho kabisa. Sisi kwenye ulimwengu wa roho tunaendaga tu kwa sababu tumeambiwa kuomba inawezekana, lakini tunaomba kifuri. Na katika vitu ambavyo shetani amevishikilia, ameshikilia kuconnect sisi na Mungu. Ameshikilia kwa sababu, kwa nini ameshikilia? Ameshikilia ili ukiri wetu usiwe na nguvu. Ameshikilia ili tusiwe na mamlaka ya kuweza kunena, kwa sababu swala la wewe na Mungu, kwa sababu Mungu alisema wewe ni mtawala, inatakiwa yale mabao unayasemea tu. Kwa mfano, kwa faida wengine ambao hawakunisikiliza jana, mimi nina changamoto katika ndoa, mimi nina changamoto katika biashara, mimi nina changamoto katika uzao. Hizi zote sizichukulii kama issue. Kwangu ni agenda nzito, lakini kwa Mungu ninazipeleka, sio kushtaki, sio kumuuliza. Kwa sababu watu wengine wanaenda kuuliza, wewe umeshajikoroga huko, umeharibu mambo yako, unaenda kumuuliza, unamuuliza nani? Kuna vitu unaenda ukanene. Ndio maana nikasema ukishachagua umechagua. Ndio maana hata ukishachagua kumtumikia Mungu, haijalishi jibu lako litakuja tarehe 60, inatakiwa uendelee tu kumwamini Mungu. Na ndivyo maisha ya kawaida yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo maisha ya kawaida yalivyo. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba ni bora tuelewe. Mfano, mimi nina shida ya utasa au biashara, nina shida ya uzao, nina ugomvi katika familia. Zile nazichukua kama agenda, ni zinakuwa mkononi mwangu kwamba tayari mimi nina haya matatizo katika maisha yangu. Scenario namba 1. Namba 2 ni jinsi gani ninaenda mbele za Mungu. Hapo ndo mahali shetani alipokaa na madokumenti yake yote. Ndipo shetani alipokaa na macho yake yote. Ndipo shetani alipokaa na akili yake yote, kwa sababu anajua hiyo ni pointi. Anaangalia jinsi unavyoenda mbele za Mungu, kwa sababu ukienda mbele za Mungu, hoja zako zikipita, tatizo lako litakuwa limepata ufumbuzi. Sikiliza, hakuna mahali nguvu za giza zinakuwa serious kama kwenye upatanisho. Ndio maana watu wengi wanasema, mwalimu, upatanisho utanitesa, nimeanza kuomba nikaona mashambulizi yanainuka. Sikiliza, nilikuwa naongea sijui na nani juzi, nikamwambia mara nyingi kuna ugonjwa ambao ukimeza dawa ule ugonjwa unatimka alafu ndo unapoa. Kwa hiyo ukiona ukifanya matengenezo alafu ukiona kuna mashambulizi, kuna hatua umeruka, kwa sababu ukienda kufanya yale matengenezo piwa, shetani anakuwa hana mamlaka, kwa sababu wewe ulichofanya umejisingizia kwa Mungu. Wewe ulichofanya umeenda kufanya upatanisho kwa Mungu. Wewe ulichofanya umeenda kusimama chini ya kivuli cha Mungu. Sikiliza, umeshaonaga mfano mtoto anajificha chini ya miguu yako. Ndivyo sisi tunavyoenda mbele za Mungu. Ndivyo sisi tunavyoenda mbele za Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, zile agenda ulizozibeba, haijalishi biashara ni mbaya, haijalishi maisha magumu, haijalishi kuna mapooza, haijalishi kuna utasa, haijalishi kuna ukiwa, zile ni agenda zako wewe. Lakini hii pointi isikilizwe vizuri, kwenda mbele za Mungu ndo kitu ambacho shetani anachunga, kwa sababu kumpelekea hoja zenye nguvu ndo mahali tunashindwa. Ndo maana kiukweli wewe huwezi kwenda kuonana na mkurugenzi kabla hujaandaa hoja. Mfano akuite kiongozi mkubwa akwambie hebu njoo, lete proposal, ni nini na nini unataka. Huwezi kwenda kienyeji. Nafikiri hapo tunakubaliana. Nataka tuende pole pole ili nataka mniandikie amina hapo ili nijue kwamba tunashikanisha au tunajaza maji kwenye gunia, kwa sababu tusipokuwa live kuna vitu tutakuja kuona kwamba ni nini tumepoteza muda. Kwa hiyo utaniandikia amina hapo ili nijue kwamba tunashikanisha au tumeachana. Kwa hiyo unapoenda kuonana na mkurugenzi, Labda unataka kumpelekea hoja kwamba mimi mkurugenzi, ukinipa hapa nifanye biashara nitafanya kwa uaminifu. Lakini huwezi kwenda mbele zake ukiwa una hoja. Mkurugenzi tu wa manispaa au mkurugenzi wote wa taasisi yote, lazima uende na hoja. Sasa hapa tunachozungumzia sisi, tunazungumzia Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Yule ambao ni Adonai, yule ambao ni Al-Shaddai, yule ambao ni Elgibo, yule ni mtakatifu wa watakatifu. Huyu ni yule Mungu ambaye akae kwenye kiti cha enzi aliyozungukwa na wazee 24. Yule Mungu ambayo anaacha ile enzi anakuja kukusikiliza wewe mdhaifu ambao asili yako imetumikia miungu. Kwa hiyo lazima ujue ukubwa wa Mungu ambao unaenda mbele zake. Usiende mbele za Mungu na ukunga, rafiki yangu. Umesikia Walter? Usiende mbele za Mungu na ukunga. Lazima uende mbele za Mungu. Isaya 41:21 sema leteni hoja zenye nguvu. Sasa ni nini? Mimi nimebeba yale mapooza. Mimi nimebeba ule utasa. Mimi nimebeba ile ukiwa. Mimi nimebeba ule ubarness, nimebeba ule ukiwa, nimebeba ile laana ya ardhi. Ile ni hoja ambayo iko kwangu mimi. Lakini kinachotakiwa niende mbele za Mungu, naomba nisikilizwe ili ninataka watu wanaonisikiliza. Kuna rafiki yangu mmoja tumeanza matengenezo leo asubuhi ya shukrani, lakini nimemuona Bwana kwa sababu mimi pia nikiomba nikisikia amani najua imetiki. Sema amina. Kwa hiyo ninabeba yale matatizo, mfano ninabeba kukosa kazi, ninabeba mafarakano, ninabeba ugomvi wa mume na mke, ninabeba chochote. Kwa hiyo angalizo ni kwamba ninapoenda mbele za Mungu ndio mahali ninapotakiwa niwe na makini, sio ninapoyabeba kwenda, ninapofika pale mbele za Mungu. Ndio maana ninakuwa na zile hoja kwamba mimi nimeenda mbele za Mungu tayari nina uhitaji wa mtoto. Nimeenda mbele za Mungu tayari nina uhitaji wa amani. Nimeenda mbele za Mungu nina uhitaji wa familia yangu iende kakombolewe. Ninahitaji familia yangu iende kamjue Mungu. Kwa hiyo kinachofuata pale, ile stability ya kwenda mbele za Mungu, ile uhusiano kwamba Mungu nimekuja mbele zako. Kuna hizi vitu sahau. Ukienda mbele za Mungu hata kama una tatizo lina shida gani, hakuna tatizo linalomshinda Mungu. Sasa watu wengine akibeba tatizo, mimi kuna mtu tu nimeona ananiambia, mtumishi, ile nyumba ninayokaa ina maneno sana. Yaani wananisema nikichelewa tu kulipa maji kidogo wanaanza maneno, vikao, juzi maneno. Sasa kosa la nani hapo? Kosa la kwako uliochelewa kulipa. Kwa hiyo nataka tutoke kwenye hizo scenario za kujitetea. Nataka Mungu akatutetee, sema amina. Nataka Mungu akatutetee, sema amina. Nataka Mungu akatutetee, sema amina. Nataka Mungu akatutetee. Ninataka Mungu muumba mbingu na nchi, mwingi wa rehema akatutetee. Ninataka mfalme wa falme akatutetee. Nisema Bwana nitetee, Bwana nitetee. Mimi nimeshindwa kwa sababu ya ile asili yangu, Bwana nitetee. Mtakatifu wa watakatifu nitetee. Mungu mkuu, Mungu Adonai nitetee. Baba ninakusihi unitetee. Nitetee mfalme wa falme. Nitetee Mungu mkuu, Mungu Adonai. Kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana. Kama amesema nitasamehe dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe, basi yeye ndo atatutetea ili tuweze kufanya upatanisho. Hebu angalia Mungu anavyofanya kazi, very critical. Yaani uwezi ukazania. Amesema nitasamehe dhambi kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Alafu ina maana kwenye kutetea, kwenye matengenezo anatutetea ili nguvu za giza zisitupate, ili tukawe na msimamo. Utasema amina. Kwa hiyo ninapobeba zile hoja zangu ninaenda mbele za Mungu, cha kwanza kabisa hiki kitu naomba ushikilie na ushikilie na ushikilie. Nimesema, nimesema na nitasema. Watu wengi wanafeli pale tatizo linapomkuta jinsi anavyoenda mbele za Mungu. Kwa sababu kitabu cha Hesabu kinasema wana wa Israeli walipoenda mbele za Mungu kama wanungunikao, hasira za Bwana zikawaka. Kwa hiyo unavyoenda mbele za Mungu na lile tatizo likiwa ni kubwa kuliko Mungu, Mungu anakurudishia kibano. Sasa nisikilize vizuri. Hii ni pointi. Ndio maana nilisema Mungu asikii maombi mengi ambayo hayana tija. Mungu asikii vitu vingi ambavyo havina hoja, kwa sababu amesema leteni hoja zenye nguvu. Alafu pale mbele akasema leteni haki zako. Anasema nisemezeni upate kuzipata haki zako. Sasa mfano nibebe tatizo langu mimi hapa. Niko hapo nasema mimi nina shida ya kazi. Nina mapoza kwenye biashara. Ninapoenda mbele za Mungu, lazima, haijalishi lile tatizo ni kubwa aje, haijalishi nani amekufa, lazima scenario namba 1. Kuna mtu anaweza akaniambia anafanya nini hapo? Mtu akipata, nitamwomba Mungu kesho aamke mwili umekuwa mpya, mawazo yamekuwa mapya. Labda mfano tunafundishana hapa.
Sababu Roho Mtakatifu yuko na sisi. Mfano mimi nimepata tatizo kubwa kubwa kibinadamu, nikienda mbele za Mungu, scenario namba 1 nafanyaje? Kama kuna mtu mikono yake nimeshapo aniandikie hapo sasa. Chap, andike tu, andike. Ukikosea pia niseme. Na hata ukikosa pia Mungu atakubariki nusu. Ukipata atakubariki kabisa. Mimi nina tatizo kubwa. Hili tatizo limenibana. Yaani sasa hapa ni shida. Nimeenda nasikia moyo unataka kuchomoka. Afu ninaenda mbele za Mungu. Cha kwanza ni nini nachotakiwa nianze nacho? Walter, niandikie hapo. Ni nini wakati nimebanika, yani nimebananishwa kwa Mungu. Yaani sasa ndo mambo yani nimebanwa, yani naona sasa hapa umo unachomoka. Lakini nimepata neema ya kwenda mbele za Mungu. Cha kwanza kabisa naenda, yani hujanielewa. Watu wamekosa. Unaona sasa? We. Sikiliza. Watu wamekosa. Kwa hiyo mimi nimebananishwa, yani hiyo shida iko live. Watu wanakosa. Yaani mimi sasa hivi kwa sababu kuna zile, mimi hapa nazungumzia, sijazungumzia yale matatizo ya siku, nimezungumzia nimepata tatizo hapa, nimepata jaribu ambalo ni kubwa kubwa, nimelipata sasa hivi hivi saa 1:30. Alafu saa 2 kasoro ninaenda mbele za Mungu. Ah, basi kuna mtu amepata hapa. Mungu akubariki sana. Dada Nsia Laiti umepata. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kama ahadi Mungu ni mwaminifu, Mungu atakubariki full. Asubuhi utaamka ni mtu mpya. Sema amina. Yes, unapopata tatizo, unapopita ile changamoto ambayo unajua hii changamoto ni kubwa. Yaani umefika umechemka, hii unaona hata nikimuelezea jirani hata niambia kitu. Moyo umechemka, nimesikia kukata tamaa. Cha kwanza kabisa ninachoenda mbele za Mungu, siendi kumwomba toba, ninaenda kumrudishia sifa na utukufu na heshima na adhamu. Ndio maana dada yangu hapo amesema kumtukuza Mungu. Sikiliza sasa, unaona Mungu anachopima kwako hataki miemko, kwa sababu kama chanzo ingekuwa ni toba, kumbuka umepata changamoto, lakini amebeba uhai wako, bado unaweza kwenda mbele zake. Kwa hiyo chakula kizuri cha Mungu kilichoungwa vizuri ni sifa, kwa sababu hata toba sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu, lakini sifa sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Mungu. Sema amina kubwa. Sijui nimechanganya, unajua hata mimi mwenyewe sielewi sasa. Yaani Mungu atusaidie sana. Nafurahi sana kwa sababu watu wako live, kwa sababu hizi vitu unaweza ukaenda darasani usivipate, kwa sababu ni vitu ambavyo vinataka utafakari. Utafakari. Sikiliza, mimi nimepita shida kubwa sana. Kubwa. Lakini bado Mungu ameachia ile neema ya kwenda mbele zake. Ina maana pale setup itakapofanyika, shetani, maandiko yanasema mshtaki yuko kazini. Shetani anaenda mbele za Mungu, anakaa pale karibu. Anasema Bwana, angalia huyu amepitia makubwa, lakini umemlinda miaka 20 iliyopita, na ulimlinda akiwa hana maarifa, ulimlinda akiwa hata hajui A wala B. Leo angalia anavyokuja mbele zako. Kwa hiyo ukija mbele za Mungu pale, inatakiwa urudi kwenye scenario ya kwanza. Unarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha uumbaji. Auendi kwenye Nyakati wa Pili 7:14, walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Unakuwa umeenda mbele. Kwa hiyo ni nini? Ninapokuwa nimepitia yale magumu, ninaenda kwenye scenario ya awali, scenario ya uumbaji. Ninaenda kumwambia Bwana, kwa haya yote niliyoyabeba, wewe kwangu ni Mungu. Sikiliza, kuna maombi ukiomba Mungu anashtuka. Anasema huyu strong woman amefanya nini? Anasema huyu Irene amefanya nini? Anasema huyu Walter amefanya nini? Anasema huyu Nsia amefanya nini? Mungu anashtuka, anaogopa, anasema kumbe kule duniani bado ninacho chuma. Sema amina. Mungu anasema kule duniani ninacho chuma. Mungu anasema kumbe kule duniani bado ninacho chuma. Kwa hiyo hii scenario ni nzuri kabisa. Unapokuwa na jaribu lolote, haijalishi umekosewa na nani, haijalishi umepitia mambo mangapi, nafasi ya kwanza ya kwenda mbele za Mungu ni kumwambia Baba, ni mimi Nsia niko hapa. Baba, ni mimi Strong Woman niko hapa. Baba, ni mimi Walter niko hapa. Baba, ni mimi Irene Nkumila niko hapa. Baba, ni mimi Mateo niko hapa. Nimekuja kukupa sifa na utukufu na heshima na adhama.
Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu Adonai. Ni Mungu ambao tangu uumbaji ulipoanza Bwana haukuwahi kukosea. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ndio yule Mungu, wewe ndio yule Mungu mwingi wa rehema, mwenye kusamea uovu, makosa na dhambi. Mungu ambaye umetoa neema kwenye kitabu cha Ibrania 4:16, umetupa neema ya kukaribia kiti chako cha enzi. Angalia ninapomleta sasa. Angalia vile ninavyomchallenge Mungu anaingia box. Ndio maana ukiangalia Mfalme Daudi alikuwa anamjua Mungu. Mfalme Daudi alikuwa anajua kukaa mahali Mungu anapatikana. Daudi alikuwa anajua engo za Mungu. Sasa angalia, nimepitia magumu, ninaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, wewe ni Baba. Ninakushukuru kwa sababu nimepita yote lakini bado niko uhai. Ninakushukuru kwa ajili neema yako imekuwa ni kubwa kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Mungu mkuu, Mungu Adonai. Ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Tangu uumbaji wa dunia hadi leo hujawahi kukosea. Wewe ni Mungu Adonai, wewe ni Mungu El-Shaddai, wewe ni Mungu Heme, wewe ni Mungu mnenaji. Unampa sifa na utukufu na heshima na azama. Kwa sababu ukiangalia scenario ya kitabu cha Ufunuo inasema, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Wanasema wale wazee 24 wanatupa taji zao chini, wanasarenda. Wanatupa taji zao chini, wanasarenda. Wanaenda magotini, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Wewe ndo Mungu leo, hata leo, jana na hata milele. Maandiko yanasema hawachoki mchana na usiku. Wewe unatoka wapi kwenda kumwambia Mungu nimekuja hapa? Mungu wewe, uo, sikiliza. Ukitaka Mungu awe kwako 2% atakuwa 2%. Ukitaka Mungu yuwe 3% atakuwa 3%. Ukitaka awe 100% atakuwa 100%. Kwa hiyo unapopitia shida, haijalishi ukubwa wa shida, unaenda mbele za Mungu unamwambia wewe ndio yule Mungu. Nakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai. Asante kwa ajili ya utakatifu wako. Asante kwa ajili bado ninapumua. Kila siku nasema na huwa napenda kurudia. Ukiona uko hai, tafuta hata kioo ongee nacho. Uhai. Oi. Kuna watu wako kule makaburini, mambo yao yalishaisha na wamekufa wajawa na neema ulionayo wewe. Wewe, wewe, wewe. Ehe. Kuna mtu mwili uko kule makaburini amekufa hajapata neema ambayo unaisikia leo. Alafu wewe mwenye neema ambayo unaisikia leo unashindwa kukaa chini kushika kalamu na karatasi jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Aisee, nitashika fimbo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilisema hapo awali, kuliko tuombe leo, heri tujue ni kitu gani kinachotakiwa kufanyika kabla ya kuomba. Naona muda umesogea, tutaenda kumshukuru Mungu na tutaomba kiasi, lakini nikumbushe nisije nikasahau, kila siku saa 2 mpaka saa 3 tunakuwa hapa kwa ajili ya kufundishana, sio kwa uwezo wetu, ni kwa neema ya Bwana. Lakini asubuhi saa 10 mpaka saa 11 tunakuwa hapa kwa ajili ya kufundishana, alafu kufanya maombi ya kuanza asubuhi, maombi ya kuanza siku. Kwa hiyo ambia watu, waambie watu, watu waambie watu, na watu wawalete watu, kwa sababu hii neema ya Mungu ukiwa umeipata na ukamjulisha na mwenzako, Mungu anaweza akasaidia, Mungu anaweza akatupigania, Mungu anaweza akaendelea kutuongeza, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Amesema sisi ni mboni ya jicho lake, kwa sababu Mungu ni mtakatifu wa watakatifu, kwa sababu Mungu ni mkuu, Mungu Adonai. Sasa naomba hiyo kitu isisaulike, maana nitakuwa ninaendelea. Hili somo litakuwa linaendelea kila siku saa 2, litakuwa linaendelea ukiri na hatua za kwenda mbele za Mungu, ukiri na hatua za kwenda mbele za Mungu, ukiri na hatua za kwenda mbele za Mungu. Hivyo tunaenda ukiri na hatua za kwenda mbele za Mungu. Ni jinsi gani tunaweza anza, na Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Haya masomo yatakuwa pia yana uwezekano wa kuyarudia, yatakuwa pale YouTube kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo leo tumejigundua kwamba haijalishi tunapitia ukubwa gani wa shida, tunapoenda mbele za Mungu, scenario namba 1 ni kwenda kufanya sifa na utukufu, kwenda kumtukuza, kumwambia haleluya, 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 haleluya. Tumshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Yule ambayo nimempa maelekezo, ninaamini ameyafuata kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu yuko Mungu ambayo anayetusaidia. Bila yeye, Wafilipi anasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuanzia sasa kuna neema imeshuka hapa studio. Neema ambayo iko hapa iende kwa Strong Woman na familia yake. Neema ambayo iko hapa iende kwa Walter na familia yake.
Neema iliyoko hapa iende kwa Mateo na familia yake. Neema iliyoko hapa iende kwa Irene Nkumila na familia yake. Neema iliyoko hapa iende kwa Laiti Nsia na familia yake. Kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Mungu hajawahi kuniacha. Kuna muda ninaongea nasikia machozi yanatoka, kwa sababu kumbe Mungu ana haja ya kutusamehe, yani anatusamehe sio kwa ajili yetu. Sasa nirudie kwamba sifa na utukufu sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Mungu. Lakini toba na matengenezo sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yetu. Kutusamehe sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yake. Nani anaweza karudia hiyo? Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Nataka mahali ulipo mwambie Bwana nakushukuru. Hata kama kuna shida gani, wewe rudia tu haya maneno, mwambie Bwana nakushukuru. Bwana nakushukuru. Asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya kujua ukweli. Baba, wewe ni Mungu, katika jina la Mwana Yesu Kristo. Ninakushukuru mtakatifu wa watakatifu, Mungu mkuu, Mungu Adonai. Asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe uishie mahali pa juu palipoinuka. Ninakushukuru mfalme wa falme, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe uishie mahali pa juu palipoinuka. Nakushukuru kwa ajili ya watu walioangalia Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, nimekuamini, ninakuamini, ninakuamini. Ninakuamini mtakatifu wa watakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.